Ati unataka nikupee cash?
Shida.
Hmm?
Ongeza yeye. 3,000.
Hmm.
5,000.
Huyu ni shopping nitamfanyia.
Fanyia hiyo.
Hiyo hiyo ukimpatia pesa atoka kwa street.
Fanyia hiyo.
Asante sana.
Maina.
Asante.
Shikaneni hapo.
Anko, asante.
Sawa.
Asante.
Sawa.
Ubarikiwe, ubarikiwe.
Sawa.
Tutakuja huko Kilimani.
Huyu mama nimempata kwenye street. Nikimwongelesha kuna mkaaji wa Kilimani ambaye alikuwa anataka usaidizi wa environment tutoe illegal structures kwake. Kuona nataka kumsaidia akanipatia 5000. Kwa hii 5000 nimesema nijue mahali anaishi nimlipie rent. Lingine tumtoe kwenye street. Lakini amekuwa resistant, hataki, anataka apewe cash. So akipewa cash ataendelea tu kukaa hapa akitumia watoi akiendelea kuomba. Tunataka atoe watoto kwenye street awapeleke nyumbani. Ye kama atarudi kuomba arudi peke yake. But for now siwezi mpatie hii cash mpaka anionyeshe nyumba tulipe.
Ndio hiyo sasa.
Tulipe nyumba kwanza, watoto wapate mahali pa kuishi. Yeye kama anataka tumsaidie apate kazi tutamsaidia. Kama hataki tutamruhusu arudi kwa street. Kwa sababu nataka ingie kwa gari yangu mimi mwenyewe nimtoe nimpeleke kwake nilipe hii rent, nikimpatia atakula. Habari mama? Unatoka wapi na naona uko kwa street na watoto wawili? Eh? Nataka nikusaidie utoke kwa hii street. Utoe watu wawili. So unaona watoto wadogo sana wanakuwa na vumbi hapa wanaweza gonjeka. Angalia mahali wanashika ni pachafu.
Inaweza kuwa wasi wake chief.
Yaani watoto ananyonyesha ni wake.
Oh.
Ni wapi nyumbani nikusaidia? Shauri Moyo. Eh. Na mbona uko hapa? Eh? Nieleze shida ile uko hapa nione vile nitakusaidia. Uko na mzee? Eh? Una mzee? Eh. Unaweza fanya kazi ukipatiwa kazi?
Eh.
Hmm?
Eh.
Naomba utoe watoto wapeleke nyumbani, hata ukuja tu kuomba peke yako. Uko na watoto wengine wakubwa?
Mm.
Usiende waachie hao watoto. Njoo nikusaidie urudi nyumbani. Leo nitakununulia ile utaenda ulisha hao watoto, alafu jipange wewe. Kama unakuja kuomba uombe peke yako. Simama tuende naye nikuchukulie nini? Unga na nini uende ushughulikie watoto wako.
MOSIRIA.
Jambo.
Kuna mwingine nimepatana naye nikamwambia anafaa kuwa shule.
Sasa kama huyu anaweka watoto hapa na risk, ndio maana nimemwambia hawa watoto watagonjeka.
Fupi kidogo.
Tuende nimnunulie hata kama ni nini?
It's not right. Na
Shopping aende na watoto nyumbani atoe kwa street tu.
yes.
Oni huyu mtoto anaumia hapa.
Na yeye ndiye atakuwa governor kesho.
Na huyo ndio future leader. Ni aje? Na watoto baba yao ako wapi? Sababu hawezi kosa baba.
Tu kama hapa Nairobi.
Wapi baba yao? Yaje?
Yes.
Eh? Nikupatie na Vini, chukua.
MOSIRIA. Ongeza yeye. 3,000. 5,000.
Huyu ni shopping nitamfanyia.
Fanyia hiyo.
Hiyo hiyo ukimpatia pesa atoka kwa street.
Fanyia hiyo.
Asante sana.
Maina.
Asante. Huyu tukimpatia hii ni shopping tutamfanyia.
Ni kama leo kuna
Wenye ameniona na kutoka kwa street nimfanyie shopping. So nyumba unalipa ngapi?
Ama hutaki kwenda nyumbani wewe?
3,500.
Eh?
3,500.
3,500. Hiyo nitaenda nikutumie mtu aenda kulipia. Siwezi kupea cash. Kama ni kweli ni nyumba. Na mzee ako wapi?
Yuko shule.
Au shule? Nyumba unalipa wapi? Nipatie namba yake. Uko na simu hapa?
Sina namba yake.
Uko na simu?
Mm.
Uko na simu yako?
Mwenye landlord, uko namba ya landlord?
Mm.
Sasa hii siwezi kupea.
Toa inaje pesa?
Unalipanga aje pesa? Kwa bank?
Anakuja? Ah, hapana.
Nashika kwa mlango.
Yaani hauna namba ya caretaker, hauna namba ya landlord. Ati unataka nikupee cash. Hata kama umesaidiwa hivi nitatuma mtu aende na wewe alipe hiyo caretaker mahali unaishi kwa nyumba yako.
Unaona vumbi yenye unamweka hapa.
Tuende saa hii, tuende tupande gari nikupeleke kwa hiyo nyumba yako tuone hiyo caretaker.
Unajua hivyo ndio mnadanganya, mko biashara hapa town. Hii ni chakula nitakununulia na hao watoto na utoke kwa street uende nyumbani.
Watu wanakusaidia juu ya hao watoto, ndio maana wanataka.
Watu ni hiyo, mimi hao watoto ndio nimehurumia ukaa kwa street, si wewe. Wewe ni mtu mkubwa unaweza fanya vitu yako, lakini hao watoto ndio sitaki wakae kwa street.
Wewe unataka aje?
Hiyo nyumba yenye hujalipa iko wapi? Tuende nilipe saa hii.
Si umesema unataka kutafutiwa job, ufanye job ama bado wewe uko mboka, uko wera hapo.
Wewe mama komboka, ni mboka wako hapa kwa street. Mbona unataka kusema mahali unakaa tuende tulipe rent?
Umesema unakaa wapi?
Mbona uko resistant?
Eh? Tupande gari tuende hapo Shauri Moyo.
Gari yangu ndio hii, nataka muingie hapo nikupatie watu tuende. Tuende na wewe.
Nenda na wao shauri.
Twende, twende. Twende.
Utaki tuende?
Cause next week watu wote wanatolewa town.
Hao ni watu wa biashara.
Next week?
Utapeleka wapi watoto?
Hata si next week, leo usiku tunaanza operation ya kuwatoa town.
Unapeleka wapi watoto? Si nisaidie, useme nisaidie, uende ulipiwe nyumba, maybe uangaliwe kazi, uendelee kufanya, ulishe watoto.
Wewe unaishi wapi? Umesema unaishi wapi?
Si ndio mama?
Okay, tuambie ukweli, unaishi wapi? Wewe ni mama mkubwa, tuambie ukweli, unaishi wapi?
Thank you story.
Unaishi wapi? Mpaka ile siku utakuwa ready uniambie mahali unaishi ndio nitakupea hii pesa. Kwa sasa tuende tununulie watoto chakula, ukuje kwa ofisi yangu. Siwezi kupatia. Ndio muendelee kukaa kwa street, muendelee kuombelea. She knows what she's doing. Madam, umekubali tuende kwako nikulipia rent? Eh? Uko ready? Ati?
Akikataa hii pesa itasaidia mwingine.
Eh? Ukikataa nitasaidia mtu mwingine aende nao nyumbani. Uko ready? Ama ukomboka? Twende basi nikununulie chakula ya watoto. Ukiwa ready tutakuja. Most of these ladies ni wale ambao wana haya watoto, wengine wanakuja wakomboka town, yani wako biashara ya kutumia watoto kuomba pesa. Kwa sababu kama huyu nikiwa pale, kuna one of the person ambaye ame appreciate what I do na akasema kwa sababu you want to also support, akanipea 5000 nimsaidie. Tunamuuliza, amesema amefungiwa nyumba, tumemwambia tuende tumlipie nyumba, tumpei cash, amekataa.
Hataki.
Lingine hataki kusema mahali anakaa. So that's how they survive in the streets. So tunaanza kuwatoa leo usiku. Timu yangu inawatoa, lakini we are going to make sure that we remove all the street families from our streets, warudi mitaa. Na nataka kuambia wananchi wa Nairobi, mkiona mtu kama huyu, mkiwapea pesa nyinyi ndio na encourage kukaa kwa street. Me, I normally get them a solution. Out of the street, go back home. For now, kwa sababu ako na watoto, wacha tumchukulie maziwa. Njoo twende hivi. Shida ni gani uko nayo hiyo? Nataka useme.
Niko na watoto grade 5, grade 4, grade na 52 na hapo. Na nilikuwa na nyumba bebe ikafanya nini? Sasa kwa shule
Watoto wako wapi hao wengine? Shule boarding.
day
Wanaishi wapi?
nilipea msichana mwingine akaenda nayo kutaka wakuje huku.
So why can't we go mahali hapo tulipe hiyo nyumba ifunguliwe?
Nilikuwa nakwambiaje tu kama mama. Si ati nipe pesa, nilikuwa nasemaje?
Okay, ulikuwa unaniambia aje?
Mali nilikuwa nakaa, watu wako wanaweza jua nakaa kwa street wanicheke, unaelewa tu.
Hakuna mtu atakucheka. Hakuna mtu anaenda kuexpose ati amekucheka. Si hapa ni kwa street, huko ni ukweli.
Shika mtoto vizuri.
Unajua yeye hataki kusaidia hata kubeba watoto.
Mheshimiwa,
Nishamwambia enda nikununulie maziwa, chakula ya hao watoto, ile siku utakuwa ready. Ukuja ndio upewe hiyo pesa ya nyumba. Nani atembea, nani anachukulia maziwa?
Eh?
mimi sina kwetu.
Eh?
Hata
Mnataka kwenda shule?
Mimi hapa.
Eh? Kwenda shule?
Mimi pombe.
nyinyi simu ni kama mme.
Nyinyi mnataka kwenda shule?
Mimi na mimi siwezi tolewa kwa street yake.
Wewe uko na wazazi? Uko na mamako na wewe? Kesho yako na wewe? Eh? Ati? Lakini wewe naona umeng'ara vizuri ukakuja kwa street, hujatoka kwa ulali kwa street. Unakuja kufanya nini? Eh? Kwamba unasoma wapi? Eh? Eh? Mbona hujaenda shule leo? Kwa nini?
Sawa, wewe utabaki utanieleza. Acha kulia. Stop crying, stop crying.
Na mimi siwezi tolewa hapa wapi?
Ha? Sawa. Nyinyi wote nitawasikiza kesi yenu. Acha kulia toto. Stop crying. I'll help you. Ima. Immaculate.
Ima.
Immaculate. Huyu msichana, huyu mtoto, she has a very painful story we need to listen to. Yeah, she's crying. Kaa na yeye hapo. Na wewe shida yako ni gani? Wewe macho inakaa uko mgonjwa, unafaa utibiwe kwanza. Ama ni kukesha? Okay. Wewe unataka kwenda shule? Unasoma wapi? Kifaru. Uko na wazazi? Chukua hii namba yangu. Chukua hii namba yangu. Utakuja unione na mama yako. Enda ukae na Immaculate huko, kuja nisikie story yako. Na wewe wapi msi? Ngojea tu zitawatosha hao. Bado. Sasa hii. Tulileta unga extra ya huyu.
Na mimi.
Ah, wewe tulieni. Wewe tokeni hapa, rudi huko.
Wamepea mama nani?
Hii ingine ni ya huyu.
Nilikuwa nimehesabiwa.
Huyu alikuwa ameomba.
Eh.
Nipatie unga moja.
Mimi wote yako.
Mkae pale.
Mpe huyu.
Hmm?
Anasema anataka kadi ndio apige simu.
Ah, wacha wa direct wote watatumia hii namba.
Niwaambia.
Nyinyi wawili mtakuja kwa ofisi.
Ah, ni huyu, mtashare na huyu.
Na mimi
Baba.
Mpe namba yangu huyu andike kwa simu yake.
Sawa.
Hapa rudi huko. Rudi huko mahali nimewaacha. Ah ah.
Wewe wamepea mama nani?
Hii ingine ni ya huyu.
Mimi nilikuwa nimehesabiwa.
Huyu alikuwa ameomba.
Unga nimepewa moja nikupewa unga ingine.
Beba box uende.